Leo tumepokea taarifa ya kesi yetu ambayo tuliifungua katikati mwanzoni mwa mwezi huu kwamba imepangiwa tarehe ya kusikilizwa chini ya majaji watatu. Na hii kesi msingi wake mkubwa ilitokana na ziara ya viongozi wetu wakuu wa chama katika maeneo mbalimbali. Tulikuwa na ziara ambayo ilihusisha kata zote ambazo ACT Wazalendo wameshinda na kuna madiwani. Kwa viongozi wa chama walienda kukagua maendeleo yao na nini wanafanyia wananchi. Sasa katika ziara hiyo tulikumbana na vikwazo vingi tu, ikiwemo suala zima la viongozi kuzuiwa kukutana na wananchi kukagua na miradi ya maendeleo. Mfano kata ya Gihandu walizuiwa, lakini Morogoro kiongozi wa chama alizuiliwa na akakamatwa akawekwa ndani, sababu tu ikiwa ni kwenda kuangalia hali halisi na wakuta wananchi. Na Buhingwe vile vile pia wananchi walizuiwa, wale ambao walitaka kuingia katika mkutano wa ndani wa chama wakaambiwa waingie wakiwa na kadi ya chama. Hivi ni vitu ambavyo vilitutia shaka sana kwa kuangalia sasa demokrasia yetu inaelekea wapi. Kwa katika misingi hiyo tukaona hatuwezi kukaa kimya kama chama ambacho tupo kihalali, ni lazima tuchukue hatua. Na katika kutaka kuchukua hatua tukaona njia ya kwanza kabisa ambayo tunaweza kwenda nayo ni kufuata sheria, na tulipeleka malalamiko yetu tukafungua kesi mahakamani. Huo ndo msingi wa hii kesi ambayo leo tunayo, kesi namba 8 ya 2018. Na mwanzoni mwa mwezi huu ndo kesi yetu tumefungua, sababu tulikuwa tunakusanya ushahidi kutoka maeneo mbalimbali ya huko ambapo viongozi wanapita, tukipata na uthibitisho kama wanatuzuia kwa sababu gani. Tulipopima kwamba uzuiaji wao haupo kihalali, haupo kisheria, unakiuka misingi ya demokrasia, na ndio ikawa sababu ya sisi kwenda mahakamani. Tarehe 5 ndio inaenda kwa mara ya kwanza chini ya majaji watatu. Kuna jaji wa Ferdinand Wambali, kuna jaji Sameja na jaji Rose Temba. Kwa hiyo hawa ndo watakapokutana sasa kwa mara ya kwanza ndo watatoa mwelekeo sasa kesi itakuwaje. Unapolishtaki jeshi la polisi ni moja kwa moja una kuwa umeshtaki serikali, na serikali unaposhtaki ina maana ni mwanasheria mkuu wa serikali na anakuwa katika sehemu ya kesi hiyo. Kwa hiyo hao ndo ambao tumejielekeza kwao. Kikubwa ni kuitaka jeshi la polisi kuacha kuingilia masuala ambayo yapo kikatiba. Jukumu lao wao ni kulinda na kuwapa ulinzi watu ambao wanafanya shughuli zao kikatiba, lakini sasa hivi tunaona kabisa ni wanaenda kinyume na masuala hayo. Kwa hiyo lengo la kuishtaki jeshi la polisi ni kwa sababu wameingilia yale ambayo sisi kama chama tunapaswa kufanya kwa mujibu wa katiba.